Sikizeni my friends, wale majamaa tunashindana na wao mnawajua, mnawajua, si mnawajua wale jamaa? Akili yao inaanza kwa ukabila, inapitia hapo kwa chuki na matusi, inafika pale kwa madharau na kupingana. Ati wanapinga affordable housing, wanapinga SHA, wanapinga masoko, wanapinga ile funding ya education, wanapinga kila kitu. Na sio ati wanapinga kwa sababu wako na agenda ingine. They have no agenda, hawana mpango ingine. Mpango, mambo yao ni matatu. Si watakuja hapa Machakos? Nyinyi mtaniambia watakuja Machakos. Ile maneno watakuja kuwaambia ni maneno matatu. Watawaambia one term, Kasongo must go. Finish. Hawana agenda ingine. They have no other plan. Nyinyi mnanielewa? Mambo ya barabara kupanga hawajui. Mambo ya stima they don't know. Mambo ya maji hawaelewi. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Sasa hawa watu mimi nishawaambia mapema. Hii mnazunguka sijui Kasongo, hii mnazunguka sijui one term. Msipojipanga na sera, msipokuwa na agenda, sisi tutawamalizia asubuhi na mapema. Ama mnasemaje watu wa Machakos? Ama mnasemaje? Kwani nyinyi hawa majamaa wanatubeba ufala kiasi gani? Ati mtu akuja aseme one term Kasongo, ati tumpigie kura. Mtu ambaye hana agenda, mtu ambaye hajui kazi vijana watapata namna gani. Tutapiga kura aina hiyo kweli? Wawache kutubeba ufala bwana. Sisi ni watu tuko makini na tuko na akili. Kila kiongozi tunampanga ama tunampanga na ile kazi anajua. Ama namna gani Machakos? Machakos hoye! Machakos hoye! Ama mnasemaje? Si namna hiyo? Machakos mnasemaje? Mimi niwaulize. Sasa niwaulize wale majamaa. Agenda hawana. Vision hawana. Maono hawana. Agenda hawana. Plan hawana. Hata akili hawana. Alafu wanasema wataongoza nchi ya nani? Hiyo watu ni bure kabisa. Machakos hoye! Harambee! Harambee! Ati Machakos mnasemaje? Ati Masako mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje?
Huyu Rais William Ruto ni mtu wa roho nzuri sana, lakini alikuwa na naibu wa rais ambaye alikuwa ni mkabila, mtu wa chuki. Kila wakati tukienda kwa president tukimwambia damu ya muongoni atupatie pesa ya kulipa watu, huyo jamaa anasema Machakos hatuna shares kwa serikali, tusipewe pesa. Kila wakati tukienda kwa rais tukitafuta hiyo barabara Caleb anatafuta, huyo jamaa anatuambia tusikaribie rais kwa sababu sisi kura yetu watu wa Ukambani ni kidogo, hatuna shares. Ndio maana niseme nisiseme, nikajitolea muhanga, ule jamaa tukamuondoa, akaenda akiendanga. Sasa si mnaona maendeleo inakuja? Maendeleo inakuja ama ikuji? Nataka mnionyeshe watu wa Machakos, tutatembea hii safari na William Ruto. Hauwezi kujua umuhimu wa kitu mpaka uipoteze. Huyu rais ametufanyia maendeleo ambayo hayajaifanywa tangu Kenya ipate uhuru. Kweli si kweli? Nyinyi mnajua vile kulikuwa kule mbeleni na mnajua vile iko saa hii. Halo? Halo? Alafu nyinyi niwaulize watu wa Machakos, rais nikubalie niulize kwa sababu nyinyi nawajua wengi, tunajuana sura kwa sura, kweli si kweli? Huyu William Ruto, tuseme ukweli, aliomba kura akiwa peke yake, akishindana na serikali mzima, si ndio? Mnajua hivyo, na akaangusha serikali mzima. Sasa yeye ndio serikali na mumesikia ako na mipango, mnafikiri anaweza kuanguka? Nani anataka kuharibu kura yake? Si huyu ndio anapita mtihani? Utaharibu kura yako. Asanteni sana. Two term, two term, two term, two term, two term.
Wakati mnachagua rais ama mnachagua mbunge ama MCA ama governor, mnampima na sura ama na kazi? Mnampima na sura ama na kazi? Mnampima na fitina ama na kazi? Ni mtu wa propaganda ama mtu wa kazi? Si ni mtu wa kazi? Kama mtu hana mpango, hana sera, hana agenda, huyo ni mtu wa kupatia uongozi ya kwenda mahali popote? Sijui kama tunaelewana my friends. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Machakos. Mimi nimeamua ya kwamba hii Ukambani Kwa mapenzi ya Mungu, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, haitabaki tena upinzani. Ama mnasemaje watu wa Ukambani? Unajua, wacha mimi niwaeleze. Watu wa Ukambani, watu wa Machakos ni watu wazuri sana. You are the best people. Kama kuna watu watatutangulia mbinguni, ni watu wa hapa Ukambani, kwa sababu ni watu roho mzuri. Lakini mimi siwezi kukubali, my friends. Mimi siwezi kukubali watu roho safi, watu wazuri kama hawa watu wa Ukambani wachezewe karata ya pata potea na upinzani. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio nilichelewa kupanga mambo ya hapa Ukambani. Na mimi nimeamua kwa vyovyote. Mnanielewa? Kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Ukambani haitakaa upinzani tena. Tunapangana, tukipangana, tukielekea. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje watu wa Machakos?